MCHOME aje?
Bana fresh.
Ushindi mwingi.
Ubaya ubwela.
Bwana, jezi ya Simba iko wapi?
Leo kwa kweli kila nikivaa jezi nafsi ina sita. Kila nikivaa jezi nafsi ina sita. Nikasema kwa kuwa sina uhakika, kwa sababu nivae zangu tu jezi ya timu ya taifa, bado utaendelea kuwa uzalendo tu vile.
Sasa chini chini tu amekupiga marufuku kuvaa jezi ya Simba.
Hapana, sijakatazwa. Ushaona official letter?
Hapana, ila yanayosemwa si hapo.
Sasa sijakata. Hamna, mimi mwenyewe sijajisikia tu kuvaa. Mimi navaa sana jezi za Simba. Hadi jana nilikuwa na interview navaa jezi ya Simba.
Na ulikuwa unajua kabisa leo atoki.
Leo matokeo, sikiza nikwambie, Algeria pale watu wanaswali, wanaingia uwanjani. Wakienda half time, kocha maelekezo anawapa, akapigeni laka mbili mrudi uwanjani. Ni nchi ambayo ngumu kweli kweli. Mimi naichukuliaga kama mfano wa kituo cha ngariba. Kila mmoja anaikanyaga anakatwa fya fya fya.
Na leo ilikuwa zamu ya Simba.
Leo kwa zamu ya Simba, na niliamini kabisa kama timu kubwa imefungwa, klabu bingwa, shirikisho hatutoki. Brother, Algeria ni taifa la mpira, tuache ushabiki, ila Simba imecheza vizuri. Imefungwa lakini imecheza Ndio hajakuwa maambinu tu za mwalimu.
Vizuri. Simba amekoma wapi leo?
Wale jamaa walitumia mfumo mgumu ambao unaitwa high pressing, wale wa press kipindi cha pili. Simba ukimpress backline wana asili ya kuwa na pressure sana, kwa sababu ni aina ya timu ambayo yani ina washabiki wanaojua kulalamika. Kwa ile zile pressure zinaoingia hadi wachezaji
Wakina Mandala sasa.
kina Mandala wanalalamika. Kwa zinaingia wachezaji wanakuwa nani over pressure. Kwa ikiwa over pressure tayari ukimfanyia Simba pressing anafanya makosa. Na ukiangalia magoli yote ya pressure, Abdulrazak Hamza kajifunga goli la pili, jamaa anapiga mpira katikati ya mabeki watatu, kuna gundua mabeki walikuwa na pressure. Yeah.
Mchezo wa jana na mchezo wa leo, upi umekufurahisha zaidi? Unadhani kati ya Simba na Yanga nani alicheza kwa kiwango cha hali ya juu?
Brother, hizi ni mechi za matokeo. Ucheze vizuri, ucheze vibaya, inategemea na approach ya mwalimu. Ukiangalia Constantine walimheshimu Simba kwa sababu Simba ni mkubwa kuliko Constantine. Ila wakambiti kimbinu kwamba mwachie mpira alafu tutamfanyia high pressing. Ndio mfumo wale jamaa. Wale jamaa wana mifumo mitatu. Wana gegen pressing, wana position, wana counter attack. Yaani utakavyokuja wanakupokea. Kwa walivyopigwa goli la kwanza, kocha aliangalia akaambia wale wafanyeni high pressing, mnachomoa, wakachomoa wakarudi nyuma.
MCHOME, umelikimbia swali langu, ni nani amekuvutia kwa aina yake ya kucheza kati ya jana na leo?
Leo nimeenjoy.
Kwa mara ya kwanza leo umemkataa Yanga mazima.
Sijamkataa Yanga. Unajua kwa hivi, uraha wa leo, yani unakufa unajiona. Chuma inaingia ya kwanza, chuma inaingia ya pili. Alafu mpira ulikuwa mzuri. Unajua ule mpira wa jana filimbi zilikuwa nyingi za marefa. Yanga akianzisha mashambulizi refa anapiga filimbi.
Ndio.
Yanga akijitahidi offside, akijitahidi faulo mara kadi. Lakini ukiangalia leo refa alikuwa bin haki. 50-50, faulo faulo, kadi kadi. Amewanyima hadi penalti wale wa jamaa. Kwa hiyo unakuja unagundua kiasi nyingi nyingi, sema refa familia, lakini Spider-Man na Messi sijaelewa aina ya magoli aliyofunga.
Kwa Simba leo alikuwa anakufanya nini? Bora Manula kuliko yeye.
Spider-Man. Manula ni golikipa mwenye rekodi nzuri, lakini hatumuamini. Kitendo cha kutokumwamini naye mwenyewe hajiamini. Kwa bora adake huyu, akipigwa huyu lawama hakuna. Akifungwa Manula, kwa sababu ni Mswahili tunamudu.
Sababu Mswahili mwenzetu.
Leo nchi ingesimama, lakini kafungwa Spider-Man, hamna lawama za golikipa.
International player.
Utasikia timu imecheza vizuri, tumepambana, lakini ukiangalia aina ya mechi ushapata goli huko ugenini. Simba alipaswa azuie.
Ndio.
Ukizuia amna amna unapata sare, lakini bado unaendelea kubishana nao. Unabishana nao nini huko ugenini? Tumekuja kupigwa chuma mbili, shughuli imeisha, tumedondosha hata hiyo alama moja yenyewe.
MCHOME, turudi kwenye mchezo wa jana. Young Africans wamepoteana kwenye mchezo wa pili mfululizo. Unaiona nafasi yao kwenda kwenye hatua ya robo finali msimu huu?
Yaani hatua robo finali ni ngumu. Jamani, ile kundi la Yanga ni gumu. Yanga inabidi aongeze jitihada za ziada. Bado ana michezo minne, alama 12 zinamvusha. Umeelewa? Akipata hata michezo mitatu na sare moja anaenda alama 10. Umeelewa?
Anazipata sasa?
Ndo hapo pagumu, kwa sababu bado ana Al Hilal, aliyosema Alja, ana TP Mazembe home and away.
Anatipi Mazembe nyumbani na ugenini.
Kwa bado ni mchezo mgumu, ila wakijituma vizuri. Unajua Yanga sasa hivi ukiangalia wachezaji yani sio vile ambao wafia uwanjani kama tulivyowazoea, heka heka zile hamna. Lakini yote inaandamwa na majeraha.
Wachezaji wao muhimu wameumia, unaona kabisa timu inapoteza ile confidence. Lakini Yanga ikirudi mchezo ujao, ikirudi wachezaji wake kina Mzize, kina Khalid Aucho, kina Boka akiwa wako fiti, Yanga anaweza kaonesha kitu.
Haya, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hawa.
Yeah, of course. Yanga anaweza kafanya vibaya kwa sababu baadhi ya wachezaji, kwa sababu Duke Abuya ni namba 8. Mudathir Yahya ni namba 8. Kwa hiyo unamforce Duke Abuya arudi namba 6. Duke Abuya before Aucho yuko fit ilikuwa ni sababu ya muda, kwamba muda akichoka ndo anaingia Duke Abuya. Sasa Aucho kaumia, ina maana unakuja kugundua namba 8 mbili zinagongana, hata kimajukumu wanaingiliana. Kwa hiyo Aucho akirudi Yanga itatulia. Yanga timu kubwa babu.
Turudi kwa Simba. Simba kwa jinsi ilivyocheza leo, sawa imepoteza, imebakisha na yenyewe michezo minne. Unaiona nafasi yake kutopa kundi kumaliza kinara kwenye kundi?
Kundi la Simba ndo gumu kuliko hata la Yanga. Unajua leo Bravo kashinda. Bravo kashinda. Kwa kama Bravo kashinda, Constantine alama 6, Bravo alama 3, anafuata Bravo. Unanielewa vizuri hapo anafuata Simba. Uone hata herufi.
Simba sikaruhusu nyingi. Sio ya kucheka.
Sasa ni uzuri nini? KAMUDOMO.
Kamemponza mtu.
Simba ana mdomo. Mimi niliwaambia jana, jamani, tuwe tuna asili ya kuombeana dua. Mwenzetu akiingia uwanjani tumtakie kheri.
Alafu anacheka mwisho ndo anacheka sana.
Sasa this time maumivu ya Yanga yamepotea, wala tucheka sisi sasa. Kama sisi tungekuwa wamoja tunaombeana, jamani jamani, kheri heri. Leo tungefanya vizuri na sisi. Hata mbinu pale Fadlu angeshauriwa hata na nani ule kocha wa Yanga Sidi Ramovic. Bana, mshapata goli moja, rudini nyuma.
Sasa yule anamshauri nini akati mwenyewe kila siku anapotea?
Ukiongezewa buku kwenye 10,000 unakuwa na buku na 10,000.
Ala.
Maana Simba alikuwa ashashinda lile goli la bahati nasibu la Mohamed Hussein. Kwa hiyo ushashinda, walipaswa aingize, ana mabeki watano, ana Mohamed Hussein, ana Charabu Kalamu, ana Chemaloni, ana Shomari Kapombe, ana Abdurazak Hamza. 5 back 5. Unafunguka unatafuta nini?
Kwa hiyo unalia, unataka uniambie goli la Simba halikuwa la kimpango, limetokea tu.
Mohamed Hussein alibutua. Mohamed Hussein sifa yake ni kumwaga maji. Mpira hewani ukabadilika mwelekeo. Sijaelewa kipi kilichoubadilisha. Sio mila za Kitanzania na mila za Afrika.
Lakini alikuwa la kimbinu lile.
Ala, ile swala mbinu. Akawa anamwaga maji, mpira ukakatika, ukamzidi golikipa ikawa goli. Nimpongeze Mohamed Hussein, ni namba 3 bora. Tanzania namba 3 bora katika wachezaji wazawa. Yule ni kitasa kweli kweli, namba 1 kabisa.
Katika vitu ambavyo vinaongelewa sana ni mchezaji wa Simba Awesu Awesu kutokuchezeshwa na kocha Fadlu. Kwa maoni yako binafsi, unadhani Awesu ni kweli kuna kitu anakiongezea Simba akiwepo na kocha inabidi abadilike na kumtumia?
Awesu anacheza namba ya wajuba. Awesu anacheza namba 10, si ndio? Kuna Jean Charles Ahoua ambaye anaandaliwa kinguvu wa MVP. Penalti atapiga yeye, faulu atapiga yeye, kila kitu atafanya yeye. Sasa Awesu Awesu ana kazi gani pale?
Kwa nini unasema anaandaliwa kinguvu wa MVP?
Sasa we mchezaji atakuja kufia uwanjani ule mzee. Kila mechi yumo, kila mechi yumo, kila mechi yeye, kila mechi iwe ligi kimataifa anachoka.
Lakini nafasi yake unaiona vipi?
Awesu Awesu maestro ni mchezaji mzuri sana. Sema Watanzania tunaga hasira ya kuheshimu vya kwetu. Lakini Awesu Awesu ana kitu kwenye ile mechi ya gusaachia twende. Awesu Awesu anafaa. Ahoua ni mchezaji mkubwa na ni mzuri. Na anaandaliwa kuwa MVP, kwa hiyo Awesu Awesu atasubiri sana.
Lakini kocha wa Simba ameonekana kwa siku za karibuni anakuwa anafanya rotation, wachezaji wengi wamekuwa wanapata nafasi. Unadhani kwa nini yeye hatumiki?
Awesu Awesu anacheza namba, simerudi nimekujibu mwandishi. Anacheza namba ngumu, namba ya MVP mtarajiwa, wafanyaji waue top scorer. Yule ndio top scorer wa Simba. Ana goli 5.
Wakulazimisha.
Ana penalty swi 3. Shut down. Awesu Awesu kinachomponza ndio hicho. Angekuwa anacheza namba 6, angekuwa anacheza namba 3, namba 4, namba 2 angepata namba. Lakini shida anacheza namba 1 na MVP mtarajiwa. Kwa hiyo namuonea huruma sana bwana mdogo. Benchi litamuhusu. Kwa sababu Ahoua kwenye ligi inatakiwa atengenezewe na magoli, kitokea penalti apige. Umeelewa? Faulo afunge ili aje kuwa top scorer, aje kuwa MVP kama alivyokuwa Aziz Ki.
MCHOME, ngoja nikuulize swali. Unadhani Ahoua hana uwezo wa kuwa MVP kwa kipaji na uwezo aliokuwa nao?
MVP wa Tanzania unaandaliwa kisaikolojia, unaandaliwa kiteknolojia, unaandaliwa kifizikolojia. Lazima uandaliwe.
Na mambo yetu yale nje uwanja?
Lazima.
Lazima wakuchekechee. Kwa sababu gani? Ukimwangalia Jean Charles Ahoua anavyocheza, unakuja kugundua huyu jamaa anajua mpira. Jean Charles Ahoua anajua mpira.
Ni fundi.
Ni fundi wa timu. Kapewa mikoba bana, wewe ndio mfalme wetu. Kwa hiyo jamani, yeye huyu hapa mpiga penalti, mpiga faulo, mfanyeje, kila kitu, angalau na Simba tupate cha kujivunia. Ushanisoma? Kwa sababu bila Ahoua akiwa anacheza mixing mixing, nani anakuwa mpiga penalti? Umeelewa? Ateba mwenyewe mpiga penalti, lakini bado hatoshi kuwa MVP. Kwa ndio maana Ahoua anapata nafasi muda mwingi. Yeah.
Ateba alivyokuja alikuwa amewaka sana, alifunga funga sana.
Anafunga timu ndogo. Ateba anafunga timu ndogo. Ile timu bado ina maboresho. Dirisha dogo tuna nyama za kujazia nyama. Acha yule mchezaji anaingia na disco light uwanjani. Unamjua?
Kwa sio shabiki wa Mukwala kabisa.
Mkwala simuelewi. Wewe mchezaji unaingiaje kama unaenda kwenye mashindano ya umisi? Unaingia uwanjani na disco light zile nini chain. Mkwala wa. Kama unaenda kwenye mashindano ya umisi, anazingua.
Kwa kumalizia. Dar es Salaam Young Africans watarudi, lakini pia wataelekea Lubumbashi kukutana na timu Mazembe. Lakini pia na Simba na wao watakuwa na kiwango chao binafsi. Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, ukiwa wewe kama Mchome sasa, unaziona wapi hizi timu katika haya?
Brother, mechi inayofuata ndio itaonyesha taswira halisi ya timu zinakoelekea. Lakini Yanga alishawahi kumfunga Mazembe nje ndani. Lakini sio Mazembe huyu. I don't know Mazembe matokeo yake ya leo sijayafuatilia. Sijui kashinda au la, lakini Mazembe
Jana.